Na mimi nawaita ni unworthy opponents. Huyu mheshimiwa, opponents wake wote wako na mili kubwa kushinda yeye, wako na mifuko refu kushinda yeye, wako na mdomo refu kushinda yeye, pia wako lazy sana kushinda yeye, lakini yeye ako na akili kubwa. Sasa jamii ya Taita Taveta, siku ya leo tuliamua tuje hapa tuzungumze, tuongee, kwa sababu viongozi walikuja hapa 2022 na ni wakati kuonyesha scorecard. Kuna wale walikuja wakauliza kura, mpaka saa hii hawajafanya lolote, kisha watarudi, Kasongo akiwa mmoja wao. Lakini raundi hii 2027, kile ambacho kilifanyika juzi pale Olkalou, walipeleka viatu haikuwork, wakapeleka mtungi ya gesi, wakapeleka mtungi ya gesi, wakapeleka stima, wakapeleka boats, wakapeleka boats, wakapeleka pesa. Na 2027, 2027, 2027 itakuwa ni one term, kwa sababu mliambiwa ya kwamba mtaletewa maji hapa Taita Taveta. Hapa mpaka siku ya leo imetosha. Imetosha kuona wamama wetu wakienda mtoni kuchota maji, kubeba kwa kichwa, wakipeleka nyumbani. Imetosha, haijatosha? Imetosha, haijatosha? Imetosha kuona vijana wetu wakishikwa ovyo ovyo, boda boda wanashikwa ovyo ovyo. Lakini mliambiwa serikali itakuwa nzuri. Serikali mbovu sio mbovu, bandia sio bandia. Kwa hivyo 2027, 2027, 2027 imetosha kuona vijana wetu wakiwa nyumbani na chakula. Maanake gharama maisha imeenda wapi? Gharama maisha imeenda wapi? Huyu kijana unamuona hapa anauza, hii ndio stock yake maisha yake nzima. Hii ndio stock yake maishani mwake. Na hii stock huyu kijana anafaa lipe karo ya shule. Na hii stock huyu kijana anafaa lipe kodi ya nyumba. Na hii stock huyu kijana anafaa apate chakula ya kukula nyumbani. Na hii stock huyu kijana anafaa maisha yake iwe mema. Hii serikali ni ya upuzi, si upuzi? Ni ya upuzi, si upuzi? Na huyu kijana kuanzia asubuhi baada hajauza stock. Tuko tuna stock hapa ni nyanya, nyanya 10, vitunguu 11. Jamani, hii ni maisha gani mnataka watu wa Voi? Hii ni maisha gani mnataka watu wa Voi? Kwa hivyo siku ya leo nataka ninunue hii stock yote na ninunue na hii stew leo hii. Na hii stew ni ya Sifuna. Umepewa stew iko hapa live live. Na sasa kuku ni pesa ngapi? Kuku ni pesa ngapi? Imagine kuna baba hapa anafaa lishe watoto wake na ni kuku mbili peke yake. Anafaa lipe kodi ya nyumba, anafaa lipe karo ya shule, anafaa nunue chakula, na hizi kuku wawili, hawa kuku wawili hata kupata mteja inakuwa ni shida. Kwa sababu wakati mtoto wa maskini anakula kuku, mnanisikiza mnisikizi? Vijana ria, vijana ra, Vijana timim, wazee tialala. Wakati kijana hapa Voi hapa ama hapa Kenya mzima anafaa kule ale kuku, ni kwa conditions mbili. Hapa Kenya maskini kupata pesa ya kununua kuku ya kula ni shida. Ili akule kuku lazima yeye mwenyewe awe ni mgonjwa, ametengenezewa kuku, ama kuku mwenyewe ni mgonjwa. Jamani, hii ni ungwana. Lazima ugonjwa wake ndio kule kuku. Lazima kuku awe mgonjwa ndio umle. Upuzi si upuzi, usherati si usherati. Hii ni ungwana si ungwana. Mimi nataka niwaelezee hivi, wananchi wa Kenya, imetosha kuona watu wetu wakihangaika. Kwa hivyo tusikubali kutumika, tusikubali kupewa ahadi tamu yenye haitaleta mazao baadaye. Na nyinyi ndio mtaniambia siku ya leo, si ati tukikuja hapa kama one term, kesho ukiona watu wa two term tena unapiga two term. Hiyo hatuwezi kubali. Wewe mwenyewe uliambiwa utapewa kazi, uliambiwa hukuambiwa? Uko na kazi? Uko na kazi? Hapa uko na kazi? Kisha unakuja hapa unasema two term. Two term ya nini? Sasa wewe kama kijana, kama huna kazi, siku hizi serikali wako na kazi mingi sana, na kazi ambayo wanapeana ni kazi ya watu kuwa magoons. Ati wewe kijana umewacha bibi nyumbani, umewacha mtoto nyumbani, unaambiwa chukua shilingi 500, chukua panga, chukua rungu, enda ukate kichwa ya kijana mwenzako. Mtakubaliana na hiyo? Tuliambiwa tunaenda Singapore, tukaletwa Haiti. Tuliambiwa tuende Singapore, tukaletwa wapi? Ni siku gani tulipiga kona ya kuenda Haiti? Ile njia ya Singapore ilienda wapi? Mbona siku hizi haisemwi? Serikali yenyewe ilitoa polisi hapa Kenya wakapeleka Haiti kwa sababu ya magoons. Kisha polisi wakaenda huko, wakarudi wakasema goons wameisha Haiti. Alafu hapa Kenya sasa ndio wanachukua zile tactics za wale magoons wa Haiti wana implement hapa Kenya. That Babu akitembea hapa, Orengo akitembea pale, Sifuna akitembea huko, Osotsi akitembea, Mwashaka akitembea, wewe ukitembea unaambiwa unakatwa shingo. Nataka nionye hawa magoons
Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.
na wamama. Nataka nionye hawa magoons. Wewe kama ni goon, nataka unisikize kabisa kwa makini, kwa sababu sisi hatuko kwa biashara ya kucheka na wewe kama goon. Tumeambia serikali watu protect, wamekataa. Tumeambia polisi watu protect, wamekataa. Wewe goon wewe, wewe goon wewe, wewe goon wewe, before ukuje kutuattack, toka nyumbani, wacha kama umechimba kaburi, hatutaki expenses zako wewe. Sisi hatutacheka na goon yeyote, kwa sababu tuko kwa njia ya kukomboa hii Kenya. Na kama tunaogopa tu kudeal na goon, tutaingiaje State House? Na raundi hii tunapiga kura, hatutangoja kuhesabu kura, tutapiga kura tukiingia State House. Tunangoja kura ihesabiwe wapi? Tukiwa wapi? Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mme. Sasa kuna mrembo wetu mmoja hapa, warembo wawili, wacha niite Mheshimiwa Pauline Njoroge. Karibu.
Harambee! Harambee!
Wananchi wa Voi hamjambo? Mimi leo nataka kuwaletea salamu za cousins wenu kutoka Mlima Kenya. Munazipokea? Unajua huko mlima wa Munyoro, ehe. Unajua huko mlima tumekula fea ya Kasongo proper. Alafu tukamwambia ng'oo. Semeni ng'oo. Ulete meli ng'oo. Ulete mtungi ya gas. Ulete mattresses. Huko mlima hawezi kanyaga, tumemfukuza na tukafukuza watu wake wa UDA. Lakini sasa hapa Taita Taveta, yeye na babonyenye wake wamewazoea. Wanaguza mlima ya Simba Hills. Wanachukua madini, wananchi wa Taita Taveta hawafaidiki. Wanachukua maji, wanapeleka kwingine. Wamama wetu hapo wanabeba maji kwa mgongo vile babu amesema. Na mimi ni mama, nimebeba maji kwa mgongo na najua hiyo sio kazi rahisi. Kuna mtu hapa anaitwa Devki. Amejenga hapa kampuni ati ya iron ore. Lakini hiyo kampuni ya Devki hapa imesaidia watu wangapi? Ni vijana gani wangapi hapo wamepatiwa kazi na Devki? Alafu anakuja anatuambia ati Ruto aende miaka 25. Ati sababu yeye mwenyewe anafaidika. Tunasema amemaliza, amebakisha mwaka. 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 Semeni Ruto must go. Ruto must go. For the people of Taita Taveta to get what they deserve. Ruto must go. Ruto must go. Asanteni.
Asante sana mrembo wetu. Tuko na senator kutoka kule Kisii, super senator, senator ambaye ni mzito, senator ambaye ni mteteaji wa haki ya Wakenya, Senator Onyonka.
Asante ndugu zanguni, mimi ni Mkatoliki, ndio sababu hii wimbo juzi wakati mamangu alifariki, hii wimbo alimuimbia, ndio sababu naipenda sana. Kuna mambo ningependa kuongea kwa Kiingereza, alafu ndio nitaongea Kiswahili kidogo. I would like Honorable James Orengo to ask you and the team. You know, this morning I said I support my brother Sifuna. If he wants to run for president and he reaches the stage where we are asked to vote for him, of course I'll vote for him. Sasa wengine wanaanza kuharahara ati Onyonka na support, ati Onyonka na beba Sifuna. There are opposition leaders. There are opposition leaders. Kalonzo Musyoka, you have Matiang'i, you have Justin Muturi. All of them are our brothers and we are together. Tumeelewana? Tukae pamoja. Tukae pamoja. Lakini wacha niwaulize, ukinipata mimi natembea hapo Nairobi, assume I'm a decent, beautiful young girl, nipate jamaa anakaa kama Babu Owino ama Sifuna, what do you think my reaction will be? What do you think my reaction will be? Mwisho, nimekuja hapa mara nyingi na mnaona nikiongea. Hii timu iko hapa. Mimi nitawauliza kwa hisani na kwa niaba ya wale wote ambao hawawezi kuambia, ndugu zanguni, mkipata uongozi, hizi tabia ambayo UDA wanazo muziache kabisa, muziache. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje?
Musije mkapata uongozi mnaanza kupandisha maprado 18. Musije mkapata uongozi mnaanza kujenga manyumba ziko na bedroom 50. Msije mkapata uongozi mkatibu watu maskini kama ni watu ambao ni watumwa. Tumeelewana? The destiny of my country is in your hands, my brothers. If you decide to fix this nation, Babu, Babu ukiwa governor Nairobi, stop the corruption that is going on there. Mwashako, Mwashako, kaka, nilisikia ndugu zangu wanasema kuwa wewe wanadhani una akili mingi. Ukiwa gavana mzuri, si akili mingi unahitaji, unahitaji roho safi, roho safi, roho safi. God bless you. Harambee, harambee. Jambo la mwisho mwisho mwisho, ningependa kusihi wale ambao mko hapa kutoka hapa utaita mahali mamangu atoka, kwa sababu yeye ni Mpare. Asante sana kwa kukaribisha jamii ya Umogusi. Wale wako hapa wapigie makofi, jipigieni makofi, jipigieni makofi kwa kukubali Kenya mzima iko Taita Taveta. Asante kwa kuchunga nchi yetu. Na vijana nyinyi wadogo, mliona Ol Kalou, mliona Ol Kalou, mnaona Ol Kalou, mwaka ujao itakuwaje? God bless you and thank you.
Huyo ni fire si fire.
Ni noma si noma.